Jezi hizi zinamtosha kila Mtanzania. Kwa hiyo cha kufanya wewe tu ni kuandaa fedha yako shilingi 45,000 kwa wale ambao watanunua kwa rejareja. Kwa wale ambao wanahitaji kuhudhuria katika shughuli yetu ya Superdome ambayo ina idadi maalum ya watu, wakishajaa tumefunga zoezi, wa ndani wa ndani, wa nje wa nje. Ambaye anahitaji kuhudhuria kwenye tamasha hili, ambaye anahitaji kuhudhuria kwenye uzinduzi huu, apige nambari ya simu ya mkononi ambayo pia tutaitangaza kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Simba Sports Club kwa nambari, andika 0794 16 00 00 au 0675 66 63 33. Na hapa ningependa kusisitiza jambo la msingi. Jezi hazitauzwa Superdome, kwamba utakuja pale na shilingi 45,000 yako alafu niambie nipe mimi moja tu nyekundu naitaka. Hatutafanya biashara hiyo hapo Superdome. Superdome tutawapa jezi wale watu wote ambao watakuwa wamelipa shilingi 250,000. Biashara ya reja reja, biashara ya jezi moja jezi mbili pale Superdome haitofanyika. Kwa hiyo usije na 90,000 yako mkononi ama shilingi 45,000 yako mkononi ukanivizia nimekaa pale Superdome ukanambia semaji 45 yangu elfu hii hapa nipe jezi ya blue. Pale hatufanyi biashara ya uchuuzi. Pale tunakwenda kuwapa jezi wale tu waliolipa kiingilio cha shilingi 250,000, wataingia ukumbini kufurahia sanjari na kupewa jezi zao. Wale wengine wote wanaohitaji kununua kwa njia tofauti wasubiri kwenye maduka mbalimbali ambayo tayari wameshaweka pre-order. Sisi cha kufanya tutasaidia kuyatangaza maduka yote ambayo yatakuwa na jezi za Simba ili kuwarahisishia wana Simba kuweza kununua jezi zao kwa haraka na kwa urahisi. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo tulitaka kuwaambia wana Simba ili kwa pamoja twende tukashiriki zoezi la uzinduzi wa jezi. Lakini kwa ufupi tu nielezee jezi yetu msimu huu. Tuna jezi tatu kama ilivyo kawaida ambayo imetengenezwa na Jerut kwa ushirikiano mkubwa wa Diadora. Kwa hiyo kwenye jezi zetu itaonekana nembo ya Jerut ambaye ndiyo mdhamini mkuu ama mzabuni mkuu kwenye eneo la jezi, lakini tutakuwa na nembo ya Diadora ambao wao ndio wamedesign na wamezalisha na kutengeneza jezi zetu. Miaka ya huko nyuma mzabuni alikuwa ana designer wake, ana zabuni, ana buni, ana design, alafu baada hapo inakwenda kuprintiwa. Safari hii kuanzia kwenye mchoro kuja kwenye designing na kuja kwenye printing, kazi yote hiyo imefanyika nchini Italia kwenye makao makuu ya Diadora. Kwa kusema ni kwamba jezi ya mnyama safari hii inatoka Italia.